Wakati naanza kuigiza, nilivyoigiza igizo langu la kwanza, la pili, mchumba wangu wa kwanza alinikataa kwa sababu ya kuigiza.
Mm. Ehe.
Wakati huo wako wanne wale wanafanya, yeye, Richi, Bishanga, Waridi na Aisha.
Mm.
Mimi nikaingia pale watano kwenye mchezo wa kwanza mwaka 97 ambao ulikuwa unahusu kuvuja kwa mitihani.
Mm. Mm.
Sasa ulivyoruka ile jioni, nimepita kwa bebi, na alikuwa ni familia bora, siwezi kumtaja kwa sababu ameshakuwa na maisha yake.
Mhm. Mm.
Yuko huko Oysterbay huko. Ananiambia hivi, wewe akili yako iko vizuri kabisa. Anambia kwa nini? Anasema wewe umeingia kwenye kuigiza, kwanza upendezi, wenzako vidogo vidogo. Yaani huoni aibu? Mbona biashara yako ya mahindi nzuri? Wakati nilikuwa na pack nauza kwenye maduka ya jumla, nembo yetu ilikuwa inaitwa Sembe Mama, na pack nauza.
Mhm.
Mbona unapata hela hii unaingia hii? Unajua nasikia aibu. Yaani nyumbani wameangalia, niliona kama vile nimemwagiwa kinyesi.
Ehe.
Na kuomba nisikuone tena. Basi nikatoka jioni nikakutana na Rich. Nikamwambia Rich, kwa sababu Rich alikuwa anamfahamu. Rich ni mtu nilikuwa nafahamiana naye miaka mingi kama ambavyo nimesema.
Mm. Mm.
Akaniambia usiwe mjinga, haya ni maisha yako.
Mhm.
Nyumbani wanasemaje? Nikamwambia nyumbani wamefurahi sana.
Mhm.
Basi mimi si ndio nimekuambia uje huko, wewe achana naye.
Mm.
Basi nikaendelea kuigiza michezo miwili mitatu, sikumuonaga tena yule dada mpaka leo.
Kwa hiyo ukachagua kile kilichokuwa ndani yako ukamwacha bebi. Ah.
Baada, kwa sababu ilikuwa inaruka kila wiki.
Eh.
Kwa hiyo zile wiki mbili nilivyoendelea sikuwahi kumuona
Okay.
mpaka leo, hata sijui anaendelea, lakini nafikiri atakuwa anaendelea na maisha yake.
Kwa hiyo ina maana hakuwahi kukufuata tena baadaye, hasa baada ya kuwa
Alichukia kwa sababu tulikuwa tumefika hatua nzuri kabisa. Ilikuwa sijatambulishwa kwao, lakini tulikuwa tunaelekea huko.
aha. Lakini hukupenda sana.
Ha?
Hukupenda sana.
Hapana, mimi napenda sanaa sana.
Mm.
Baadaye si Rich anasema bwana, sanaa ni kama albadili ya Kihindi, ukiingia utoki. Na ni kweli, yani zile sasa nilivyoanza tena ikawa nimepokelewa vizuri kidogo, hata sikusikia kabisa.
Mm. Hukusikia.